Hii ni moja kati ya movie ambayo ina mafunzo makubwa sana ndani yake, lakini pia inakuonyesha the way shetani alivyo na nguvu kama imani yako itakuwa ni ndogo. Hii movie inaitwa Mercy na mimi naitwa Lil CK. Utatisha kinoma noma kama utasubscribe hapo kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na mimi kwenye channel yetu ya Story Time 360. Sasa mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu movie yetu ilienda vipi. Sasa movie inaonyesha huyu jamaa ambaye anaitwa Pastor Terrible ambaye anakaa na mke wake hapa anaitwa Pastor Mena. Hao wote ni watumishi wa Mungu, lakini huyu jamaa before alikuwa sio mtumishi wa Mungu, alikuwa ni kijana tu wa mtaani na alikuwa anafanya mambo yake kama kawaida. Na kitu ambacho huyu jamaa kinamsumbua ni mtu ambaye akiwa na mpenzi wake huwaga anafanya yale mapenzi ya vita. Yani unajua yule mtu ambaye anafanya mapenzi na mpenzi wake anampiga, na kuna wengine wana enjoy kabisa, wanawake wa hivyo wapo, yani wanapenda yale mapenzi ya kusurubiwa wakiwa kitandani. Sasa huyu jamaa amekuwa mchungaji, amegraduate, lakini bado haya mambo anayafanya kwa mke wake wa ndoa. Na ukiangalia status yake ni mchungaji, na maana ni mtu ambaye anatakiwa awe ana behave, yani kuna mambo inabidi ayaache. Sasa mke wake hapa asubuhi amenuna kwa sababu usiku huo uliopita jamaa amefanya naye mapenzi na amempiga sana, unaambiwa anampiga vibao. Yani kuna yale mapenzi ambayo I think watu watakuwa wananielewa bwana. Sasa mke wake anamwambia kwamba haya mambo yataisha lini? Mimi nimeshachoka, siwezi kabisa kuendelea, yani kama mambo ndo haya, naomba tuweze kuachana tu. Jamaa anasema nivumilie mke wangu, haya mambo yataisha. Mke wake akamgeukia akasema hapana, Terrible, nimechoka. Yaani kila siku unaniambia utabadilika, kila siku unaniambia utaacha, lakini hii haiwezekani, na kama kweli unanipenda inabidi uniache kwa sababu mimi sio mwanamke ambaye unamhitaji, eh? Haya mambo unakuwa kama mnyama, kwa nini unafanya hivyo? Yaani jamaa unaambiwa anafanya mapenzi kwa nguvu sana, anamuumiza kabisa mke wake, na inakuwa tena sio raha wala furaha tena. Sasa hata ndoa yenyewe inakuwa ni chungwe. Sasa mwanamke wake anamwambia kwamba mimi siwezi kabisa kuendelea, naomba tu uweze kufikiria hili swala tuweze kuachana. Jamaa anasema kwamba usimkaribishe shetani kwenye nyumba yetu mke wangu, haya ni mambo ambayo nimekwambia kidogo kidogo nitazoea na nitaacha kabisa, na kuahidi na kupromise nitaacha. Mke wake akawa amenuna na hajamuelewa kabisa Taribo. Sasa tunaenda kanisani ambapo Taribo ni mtumishi wa Mungu. Sasa kuna hii kwaya ilikuwa anaimba hapa na jamaa yetu alikuwa anajaribu kumshika mke wake mkono, lakini mke wake anatoa, yani hataki kabisa kushikwa na Taribo. Sasa hawa wanakwaya wameimba na wamemaliza hapo, ikabidi mchungaji aweze kupanda kwa ajili ya kuhubiri neno. Sasa jamaa yetu amepanda pale na ikabidi aongelee kitu ambacho kinamuhusu yeye pia kwenye maisha yake. Akasema kwamba leo tutajifunza kuhusiana na upendo. Na upendo bwana umegawanyika kwenye sehemu kubwa nyingi sana. Yani huwezi kudefine upendo kwa definition moja, umeona? Na kama wewe upendo wako ni wa ndoa, basi hakikisha kwamba umekubali kumsamehe mwenzio. Yani kama mwenzio atakosea, basi hakikisha unamsamehe. Na haya yote unajua anaongea kwa sababu ya mke wake yuko hapo na amsikilize, kwamba upendo wa ndoa lazima ukubaliane kwamba kuna makosa, lazima msameane. Huo ndio upendo wa ndoa. Lakini upendo wa watu wa kawaida tu, hao ndo wanaonana kama mashetani. Ukikosea unaona kama wewe ndo malaika, huwezi kukosea, au stahili kulaumiwa, umeona? Sasa jamaa yetu alikuwa anaongea ile neno na mke wake anamwangalia sana, anaona okay, unanisema mimi, si ndio? Sawa. Kwa hiyo jamaa amehubiri hapo na unaambiwa hawa ambao walikuwa wanamsikiliza walikuwa hawajui chochote na wanafurahia, wanajua yes, pastor leo amekuja na neno fulani kali sana. Kumbe jamaa anaongea mambo kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye nyumba yake. Sasa misa imeisha hapo, ibada imeisha na wakawa wanaondoka zao hapo, na mke wake akawa anasalimiana na moja kati ya mama wa kanisa pale, unaambiwa jamaa akamfuata akamwambia, mke wangu, hebu tuondoke, kuna kitu nataka tuweze kuongea. Basi wakawa wameondoka na wamerudi nyumbani. Basi unaambiwa usiku jamaa anamwambia mke wake, twende tukasali, muda umeshafika, ni muda wa kusali kama familia. Mke wake akamwambia kwamba kwani huwezi kusali peke yako? Akasema no, mke wangu usiseme haya mambo kwa sababu unavuka mipaka. Kumbuka hili ni neno, ugomvi wetu na mambo ya Mungu tuweke pembeni. Akasema usijifanye kama wewe ni mwema sana. Akasema mke wangu, mbona unataka hii ndoa iweze unaleta vikwazo kwenye ndoa yetu? Basi mke wake akasimama akasema, nani mimi na wewe, nani analeta vikwazo kwenye ndoa? Kwa sababu nikiangalia na makovu kibao. Anamuonyesha makovu, naambiwa haya ndo makovu ambayo jamaa anampigaga mke wake akiwa anafanya naye mapenzi. Sasa mke wake anasema kwamba haya, niambie mimi na wewe nani anatengeneza ugomvi kwenye hii ndoa, eh? Nani anafanya hii nyumba isiwe na amani? Akasema mke wangu, lakini tushamaliza, nimesema kwamba nitajirekebisha na nitaacha kila kitu ambacho wewe ukipendi. Mke wake anasema ni mara ngapi unaongea maneno? Basi sikiliza nikwambie, nenda mwenyewe kasali na umwambie Mungu wako akusamee kwa mambo ambayo unayafanya, kwa sababu ustahili hata. Basi jamaa akawa ameachwa hapo. Basi amekaa siku ya leo hapa na anasema Mungu, nimekosea wapi mimi? Naomba uweze kunirekebisha hizi tabia ambazo ninazo, kwa sababu mimi mwenyewe sizipendi, umeona? So leo ilikuwa ni siku ambayo huyu jamaa anawashaurigi watu tofauti tofauti, especially waumini wake hapo. So kuna hao waumini wamekuja leo, ni couple, ni wapenzi na walikuwa wamepata kazi kwa ajili ya kwenda nchi ya Canada. So wanakuja kurudisha shukurani kwa pastor hapo, na wanasema kwamba pastor, ulizungumza kitu pale kanisani na tukaguswa sana, tukakifuata, na angalia sasa majibu yetu ya kwenda Canada yametoka, na tumeamua kukuletea hii shukurani kidogo ili kuambia kwamba tunashukuru na neno lako kweli linafanya kazi. Basi jamaa akasema kwamba hii natumaini sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Mlipoitoa hii hapa, Mungu awaongezee zaidi na wazidishie, na mnapoenda Canada muweze kufanikiwa zaidi. So akawa amewasalia hapo na akawapa baraka ya kuweza kufanikiwa huko wanapokwenda. Basi unaweza ukaona jamaa anasaidia watu, anasolve matatizo ya watu wengine, lakini matatizo yake anayashindwa kabisa kuweza kuyasolve. Sasa akawa amepokea simu hapa ya jamaa mmoja anaitwa Pastor Phil. Akamwambia, Pastor Phil vipi? Akasema nimeshaingia Lagos. Akasema umeingia Lagos? Ah, umefikia wapi sasa? Akasema nafikia hotelini. Basi jamaa akasema no Pastor Phil, mimi nyumbani kwangu na nyumba kubwa, unaweza kufikia kwangu, kwa nini ufikirie hotelini? Basi Pastor Phil akasema basi sawa, ndapenda sana kufikia kwako. Basi unaambiwa alivyorudi nyumbani akamwambia mke wake kwamba Pastor Phil na mke wake wanakuja. Basi mke wake akasema kwa nini unaamua mambo bila mimi kuniambia? Ina maana hii unatengeneza ni kama nyumba yako peke yako, si ndio? Akasema no mke wangu, wale ni watumishi wa Mungu. Akasema hata kama hii ni nyumba yangu na ina sheria, walisema wanafikia hotelini ungewaacha. Akasema mke wangu, hao ni watu ambao tunafanya nao huduma moja ya Mungu, kwa nini unakuwa na roho ya hivyo? Unaona? So mke wake akasema kwa hiyo kwa nini hukuniambia? Ulishindwa kunipigia simu? Akasema ilitokea tu leo ofisini mchana, ndio maana nimekuja nyumbani kukuambia. Akasema haujafanya kitu sahihi, ungenipigia simu muda huo usikie mimi na react vipi kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo umeniudhi sana. Sawa, kama umeamua hivyo basi acha hiyo hivyo, umeona? So ikabidi tu Pastor Phil na mke wake waweze kufikia kwenye nyumba ya Taribo. Sasa amefika hapo, Pastor Phil anasema da, nashukuru sana kuwaona na nimefurahi sana kuwaona kwamba upendo unaendelea. Vipi watoto wenu wako wapi? Akasema watoto wetu wako boarding, tumewapeleka boarding. Akasema da, nimewamisi sana wale mapacha. Hawa watu wana watoto mapacha. So kama akaribishwa hapo na Mena akajifanya kama anachekelea tu, lakini hakupenda ujio wa hao watu wawili. So amefika hapo na unaambia baadaye akawa anakula na jamaa yetu Phil akawa anamuuliza Taribo kwamba vipi, familia inaendaje na mambo yenu yanaendaje, huduma inaendaje ya Mungu? Basi Taribo anasema mambo yanaenda vizuri na Mungu namshukuru kwa sababu ametusaidia na tumekuwa tukiendeleza huduma yake kama inavyotakika, umeona. So mke wake akawa anamwangalia hapo kwa jicho fulani baya, na huyu mke wa Phil akawa amegundua kuna kitu ambapo hakiko sawa, lakini hao watu wanaficha. So baada ya kule unaambiwa huyu mke wake na Phil akawa amemfuata Mena akamwambia Mena, vyombo hivi hapa acha tu nivyosha. Akasema usijali nitavyosha mwenyewe. Akasema lakini Mena, mbona kama kuna kitu kinaendelea kwenye nyumba? Mume wako na wewe mpo sawa? Kwa sababu kuna jicho ulikuwa unamwangalia nilikuwa silielewa. Akasema hamna, tuko sawa, ni mambo tu ya kawaida ya kifamilia, si unafahamu? Akasema sawa. Basi unaambiwa siku ya leo pia Mena akawa anasoma hapo na anaandika zake. Basi mume wake akamfuata akamwambia, mke wangu muda umeshaenda, twende tukalale, sasa hivi ni usiku. Akasema nenda tu wewe kalale. Akasema na kuachaje wewe sasa hapa, nenda kulala mwenyewe. Akasema no, kwani lazima kulala na mimi? Akasema kumbuka Mena, kuna wageni hapa ndani, afu wakiona sisi tuna ugomvi afu hatulali sawa, unaenda kulala kwenye chumba cha wageni watafikiria tofauti. Akasema kwa siku zote wewe ni mambo kuhusiana na watu, unaogopa watu watakuangalia vipi, uogope wewe kutengeneza kitu ambacho umekiharibu, si ndio? Acha watu wajue tabia zako, wacha watu wajue kwamba ni shetani, umeona? So hichi ni kitu ambacho Taribo alikuwa anashindwa kabisa kumuelewa mke wake, kwa nini mke wake hamuelewi? So mke wake akawa amechukia na akamwambia nenda kalale mwenyewe, siwezi nikalala na wewe leo, umeona? So jamaa yetu ikabidi tu aende zake kulala. Basi unaambiwa siku ya leo Phil pamoja na mke wake wakawa wanaondoka na jamaa akawaaga akasema karibuni tena jamani, tumefurahi sana kuwa na nyinyi siku mbili hizi hapa na tunashukuru kwa neno lenu pale kanisani. Basi hao akasema muda wote ukituhitaji Phil, sisi tupo kwa ajili yako. Akasema kaa salama na familia yako na umwage Mena pia akirudi. Basi wakawa wameondoka zao. Umeona? So jamaa yetu siku ya leo anaenda kanisani na akamfuata mke wake akamwambia, mke wangu, unafahamu leo ni siku ya neno la wale watu ambao wanaingia kwenye ndoa eh? So kama pastor ulitaka niwaambie kitu gani ambacho maybe nitakuwa nimekisahau? Basi unaambiwa Mena akamwambia kwamba utajua mwenyewe. Akasema mke wangu, nimekuuliza kwa sababu hili ni neno la kimungu, ningehitaji msaada wako pia. So jamaa akasema mpaka huu ugomvi utaisha lini? Kwa sababu nimeshaomba msamaha sana na unielewi. Basi Mena akasema kwamba ukitaka ugomvi uishe unajua cha kufanya, nishakwambia mimi na wewe tuachane, umeona? So jamaa akaenda kanisani leo na ikabidi tuende kuhubiri hivyo hivyo peke yake, umeona? So amehubiri hapo, amehubiri. Sasa unaambiwa baada ya muda fulani kuna huyu mrembo akaingia hapa, anaitwa Alexa, akaingia kanisani na alikuwa ni mrembo ambaye hajaonekana kabisa kwenye hili kanisa. So jamaa akawa amevurugwa na alikuwa anaonekana kama anamjua vizuri huyu Alexa. So akawa anajiconfuse hapo, anasema jamani, fungua Warumi 12 mstari wa 40 mstari wa anashindwa kuongea hata mstari ambao watu wanatakiwa ufungue. So watu wakawa wanamshangaa, pastor vipi, mbona kama ana kigugumizi au haelewi kitu anachokiongea? Lakini jamaa alikuwa ameconfusiwa na huyu mwanamke ambaye anaitwa Alexa. So Alexa anamwangalia tu jamaa, mke wake mwenyewe anashangaa huyu jamaa na nini leo, umeona? So akawa amerudi kwenye mstari na akaanza kuongea vizuri tu. Sasa baadaye unaambiwa misa imeisha na watu walikuwa wanamwagaaga hapa mama mchungaji, unaambiwa na baba mchungaji pia anawaambia watu kule baadhi ya maneno ya Mungu. Akawa ametokea huyu Alexa akamfuata mama mchungaji hapa ambaye ni Mena, akamwambia mama, nashukuru sana kukufahamu, nimesikia wewe ndo mama mchungaji na nimependa sana kanisa lenu, na mimi ni mtu mpya hapa ambaye nilikuwa nataka kukaribishwa na wewe. Akasema okay, karibu sana na kama ni mgeni inabidi kuna vitu ambavyo vifuate. So jamaa yetu akawa ameona huyu mwanamke anataka kuongea nini, akawa amemfuata mke wake akasema tuondoke. Basi Alexa akasema, "Pastor, nashukuru sana kukufahamu, nimeridhishwa sana na neno la leo." Basi jamaa akasema mke wake, akamwambia mke wake tuondoke. Basi mke wake akasema kama wewe ni mgeni inabidi uingie hapo kushoto ukiwa unatoka kanisani, kuna chumba ambacho kina gaidi zote za wageni wanatakiwa kufanya nini na wapate kitu gani kuingia kwenye hili kanisa, especially vitabu na Biblia ambazo zinahitajika hapo, umeona? So hichi ni kitu ambacho alikuwa anaambiwa Alexa kuhusiana na hili kanisa, na huyu Mena alikuwa afahamu chochote kuhusiana na huyu mwanamke. So jamaa yetu kumbe alikuwa anamjua vizuri huyu mwanamke Alexa, na alikuwa ni ex wake zamani kabla hajaingia kwenye upasta. So akampigia simu akamwambia Alexa. Alexa akasema, "Hey, kumbe hujafuta namba yangu, nilidhani umefuta." Akasema, "Sikiliza nikwambie, chochote ambacho unataka kufanya mimi sijapendezwa nacho, na nataka nikuulize umefuta nini kwenye kanisa langu." So Alexa akasema kwamba unajua nilichofuata. Akasema unajua mimi ni pastor na nimeshaacha mambo yote niliyokuwa nayafanya. Akasema sikiliza wewe, umeona shetani siku zote haachagi ushetani wake. Hapo umejivalisha tu ngozi ya kondoo, lakini ndani wewe ni paka, umeona? So hichi ni kitu ambacho jamaa yetu akawa na shangaa na akamwambia Alexa, sitaki kusikia maneno ambayo unayaongea, umeona? Ghafla mke wake anashuka hapa na anamsikia jamaa anafoka. Jamaa ikabidi abadilishe maneno hapa, akajifanya kama anaongea na mtu mwingine. Akasema okay, nimekuelewa na nimesikiza tatizo lako, nitakuombea, umeona? So mke wake huyu jamaa alikuwa anaongea kwa sauti ya ukali, sasa amebadilisha maneno vipi? Akaja sanuka, umeona? Sasa leo jamaa amekaa pale kanisani ofisini na kuna huyu mtumishi wake amemfuata akamwambia, mchungaji, kuna mtu hapa yuko nje amesema anataka kuona. Akasema ni nani huyo? Akasema kuna mwanamke tu mmoja mimi simfahamu, amesema tu anataka kuona, ni kitu muhimu sana. Akasema sawa, mkaribishe. Basi unaambiwa alivyokaribishwa huyo mwanamke alikuwa ni nani? Alikuwa ni Alexa. Jamaa akashangaa, Alexa umefuata nini hapa? Akasema kwani umeshtuka kuniona? Akasema sikiliza, nishakwambia mimi na wewe tumeshaachana muda mrefu na sihitaji kukuona hapa kutokana na wewe na tabia zako. Akasema usifanye unarekebisha mimi wakati wewe mwenyewe ni shetani bwana. Umeona? Nimekumisi ndio maana nimekuja hapa. Kwani hujanimisi? Najua umenimisi na najua kuna vitu ambavyo vipati sasa hivi. So akawa anamjua vizuri huyu Taribo kwamba ni pastor ambaye kwa sasa hivi ni pastor, lakini ni kijana ambaye alikuwa anapenda mapenzi ya fujo, na huyu mwanamke ni anapenda hayo mapenzi ya kupigana pigana kitandani na vitu kama hivyo hapa. Akasema nimekumisi, wewe hujanimisi? Akawa anataka kumkisi, unaambiwa Taribo anamwambia nimeshabadilika mimi, sio mtu huyo ambaye unafikiria. Akasema bwana, stop bullshit zako, utawadanganya wao watumishi waumini wako. Mimi usinidanganye, mimi nakujua vizuri wewe. Na sikiliza nikwambie kitu, kama utanihitaji utajua sehemu ya kunipata, kwa sababu namba yangu wewe unayo. So akawa amemwambia hapo Taribo na akamwambia kwamba nimekumisi, nimemisi unavyonishikaga, nimemisi unavyonipigaga, yani nimekumisi kila kitu. So kumbuka kwamba Taribo haya mambo kwa mke wake hayapati, na hiki kikawa kama ni kishawishi kwake. So huyu mwanamke akawa ameondoka na akamwambia unajua pa kunipata. So Taribo amekaa hapo akasema Mungu naomba uniepushe na hichi. So wakati anaondoka huyu Alexa akamtumia message akamwambia kwamba hey handsome, anamwambia sasa huyu Pastor Taribo anamwambia kwamba unajua kabisa nimekumisi na hapa nilipo sasa hivi nina hisia kali sana na nahitaji kuweza kuhudumiwa. So kama utanihitaji basi naomba uweze kunitafuta. So tunamuona huku Alexa anapiga picha sexy fulani hivi, amevaa vinguo vya ajabu. Huyu rafiki yake ambaye anaitwa Chioma akamwambia wewe unafanya kitu gani hapo? Huyu jamaa sasa hivi ni mume wa mtu, lakini pia ni pastor, inabidi uache haya mambo unayomfanyia. Akasema wewe subiri, unasema ni pastor, unamjua vizuri huyu jamaa, unajua vizuri show yake wewe, eh? Ungekuwa unamjua vizuri usingekuwa unamtetea hivi. Mtulie hapa, mimi najua unachokitafuta wewe na nitampata tu, umeona? So akawa anamwahidi rafiki yake kwamba atampata. So leo kanisani kulikuwa na sehemu ambayo alikuwa anahitajika mtumishi wa Mungu ambaye atakuwa anamsaidia yule pastor wa kike, Pastor Mena, yani atakuwa kama PA wake, personal assistant. So unaambiwa Alexa akaiona hiyo nafasi na akaja kumfuata huyu mmoja kati ya watumishi pale, akamwambia kwamba nimesikia kuna nafasi ya kuwa PA wa Pastor Mena. Mimi na penda sana kuwa mtumishi wa Pastor Mena kwa sababu nimekuwa nikiguswa sana na maneno ambayo anaongeaga kanisani. Kwa hiyo ningekuwa naomba ningeipata hiyo nafasi ningefurahi. Jamaa akasema tunge consider hiyo, lakini wewe sio mtu ambaye ni mzoefu wa hii kanisa na umjui vizuri Pastor Mena na tungehitaji mtu ambaye anamjua vizuri na schedule zake. Akasema lakini ningependa kufanya hicho, unajua kazi ya Mungu hainaga uzoefu, eh? Mimi ni mtu ambaye nimeguswa na ningependa kumsaidia Pastor Mena. Basi akasema sawa, unaweza uka-apply afu tutaona kama unaweza kupata. Akasema sawa, nakushukuru. Basi naambia leo yuko amekaa na rafiki yake, rafiki yake anamwambia vipi, kwa hiyo umefikia hatua gani? Akasema wewe huwezi kuamini, nimemiss sana penzi la Pastor Taribo. Akasema yani wewe bado unamfikiria jamaa? Akasema wewe unadhani mimi naweza nikamwacha? Wewe tulie uone kitu ambacho nakifanya. So leo akaja kukutana pia na Pastor Mena mwenyewe, akamwambia Pastor Mena, samahani, nimekuja niliona nafasi ya kuweza kuwa PA, unatafuta PA assistance, na mimi nilikuwa nahitaji kuwa mmoja kati ya watu ambao nipo karibu na wewe kwa sababu umekuwa ukiniinspire sana na ningependa pia siku moja na mimi niwe mama mchungaji. Basi unaambiwa huyu Pastor Mena akasema nimependezwa sana na wito wako kwa sababu wewe ni binti mzuri na huwezi kutegemea kabisa kama binti kama wewe anaweza kataka nafasi kama hiyo hapo. So kama ulikuwa unahitaji kweli, basi unaweza ka communicate na ukafuata taratibu zote, na ningependa pia kukuona kama assistant wangu kama unaweza kupata hiyo bahati.
Basi ikawa imekaa hivyo. Unaambiwa baada ya siku huyu kweli akawa amepata hiyo nafasi ya kuwa msaidizi wa Pastor Mena. Basi unaambiwa leo anaandika schedule yake nzima, anasema baadaye nitakuwa na kikao, nitakuwa na kikao cha wainjilisti wa mama, lakini pia watoto baadaye. So anamwandikia timetable zote. Jamaa yetu Pastor Taribo anaingia hapo baada ya kutoka kanisani, anamkuta nani? Alexa. Anashangaa, anambusu mke wake, anamwambia mnafanya nini? Anasema huyu sasa hivi ni assistant wangu mpya. Anamwangalia anamkuta ni Alexa. Kaona he, inakuwaje? So ikabidi baadaye mke wake aje kumuuliza huku chumbani, akamwambia mke wangu, kwa nini yule ni binti ambaye ni mpya kanisani, kwa nini umempatia hiyo nafasi? Akasema nimeona ana uweza na ni binti ambaye ana wito wa Mungu, kwa hiyo nimeamua tu kumpatia hiyo nafasi. Jamaa akasema unajua haiwezekani kabisa kuweza kuruhusu huyu mwanamke aweze kuwa assistant wako kwa sababu haelewi chochote kuhusiana na ile kanisa. Akasema kwa nini? Mbona kama vile unakataa hivi tu, kuna kitu gani eh? Huyu ametaka kujitolea, mwache ajitolee, eh? Ni mtu ambaye ametumwa na Mungu. Basi unaambiwa Taribo akasema mimi simuhitaji. Akasema mimi utamuhitaji kwa sababu sio mfanyakazi wako, ni mfanyakazi wangu au mtumishi wangu. Basi unaambiwa huyu mke wake na Taribo akawa amekataa kabisa kuweza kumuondoa Alexa kwa sababu alikuwa mjui. So jamaa yetu Taribo ikabidi amfuate leo Alexa nyumbani kwake. Akamwambia kumbe unapajua kwangu. Akasema usitaki kuniambia mambo yote, nataka nifahamu kwa nini unanifuatilia sasa hivi na kwa nini umekuja kwenye kanisa langu. Umeona? Akasema hujui mimi nakufuatilia wewe, unadhani mimi nahitaji ile kanisa lako? Akasema sikiliza, hivi unielewe kwa nini? Niambie unahitaji kiasi gani cha pesa ili mimi uweze kuniacha na familia yangu. Umeona? So Alexa akasema sihitaji pesa yoyote baba, nakuhitaji wewe Taribo. Nahitaji Taribo wako. Nataka unifanyie vitu ulivyokuwa unanifanyia zamani. Jamaa akasema huoni kama mimi sasa hivi ni mume wa mtu na sihitaji sifanye mambo tena? Akasema mimi sijali, mimi ninachokuhitaji ni wewe. Umeona? So jamaa yetu akawa amejikuta ameingia kwenye mtihani baada ya huyu mwanamke kukataa kabisa kuweza kumwacha. So leo amelala akawa anaota the way yule mwanamke alikuwa anampapasa siku ile amemfuata pale kanisani. So akashtuka akasema, Mungu wangu, naomba uniepushe na hizi ndoto za kipuzi. Umeona? So leo ameenda kanisani, ilikuwa ni birthday yake na watumishi wanamwimbia happy birthday Pastor Taribo, Mungu akulinde zaidi, akuongezee, akupe maisha marefu na utupe neno zaidi la Mungu. Basi wamemletea keki hapo na wakawa wamefurahia naye, akawaombea, basi wakaondoka. Unaambiwa baadaye akaingia Alexa akasema nimesikia leo ni birthday yako, by the way nakumbuka zawadi unazozipendaga, sasa nimekuletea zawadi ambayo utakuwa unaipenda na ni zawadi ambayo huwezi kabisa kuikataa. Kwa hiyo akamwekea mezani akaondoka zake. Taribo anafungua ile zawadi akakuta ni mikanda ambayo waga wanafungana, watu ambao wanafanya mapenzi yale ya fujo wanafungana kwenye kitanda ili usiweze kufanya chochote wakati mwenzio anafanya mapenzi na wewe. So akawa ameishika ile mikanda na akakumbuka mbali kinoma, akasema Mungu wangu. So unaambiwa siku ya leo Taribo amerudi nyumbani na mke wake Mena, akamwambia kwamba happy birthday mume wangu, na leo kwa sababu ni siku yako mpya ya mwaka mwingine, nataka tubadilishe mambo kwenye nyumba hii hapa na tuweze kuanza maisha mapya, tuache ugomvi wote, tuelewane kama ilivyokuwa mwanzo. Basi Taribo akasema siamini kama mke wangu umefanya haya mambo, umesema haya mambo leo. Basi jamaa akawa amefurahi sana, na walipopandisha juu, basi jamaa akasema kwamba nimekumisi sana, unajua mke wangu ni muda mrefu hujafanya mapenzi. Basi Mena akasema kwamba sitaki hayo mambo sasa hivi. Akasema nakuomba mke wangu, nakuomba, nisipofanya kwako nitafanya kwa nani? Basi Mena akampatia nafasi nyingine jamaa, akadhani labda atakuwa amejirekebisha kwa sababu alimwahidi. Lakini unaambiwa baada ya mapenzi Mena akawa amechukia hapo na amefanywa kitendo ambacho ni kama kile kile kilichopita. Jamaa amefanya mapenzi na amempiga sana wakati wa tendo, na mke wake alipomwambia nimechoka, anaumia, niache, jamaa alikuwa anazidi kuendelea zaidi. So Mena amechukia na akaona hapana, hii haiwezekani. Jamaa anamuomba msamaha, mke wangu, naomba unisamehe, sijui hata kuna kitu gani kimenipanda, ni kama kuna pepo kichwani kwangu, lakini nakuahidi nitabadilika. Mena akawa amechoka hizo kauli. Leo anakunja nguo na anataka kuondoka. Akamwambia sikiliza, siwezi kabisa kuvumilia, siwezi, nimechoka na siwezi kuendelea kukaa kwenye hii nyumba kwa sababu wewe sio mwanaume ambaye unanifaa. Umeona? Kwa hiyo naomba niache tu niweze kuondoka nikafanye maisha mengine. Umeona? Sasa jamaa anasema mimi nitaongea nini kwa watumishi wa Mungu? Nitaongea nini kwa kanisa? Akasema utajua mwenyewe, ueleze ukweli. Umeona? Siku ya leo ameingia Alexa. Alexa amefika hapa anamshika nani? Taribo. Taribo akasema hivi una akili? Nishakwambia usije kwenye ofisi yangu na ukiendelea kufanya hichi kitu nitakuitia walinzi. Umeona? Basi unaambiwa Alexa akasema unadhani sijui? Hem, niambie reason ya mke wako kutokuwepo nyumbani na kutokuja kanisani. Najua mke wako hapati kitu ambacho hapendi kitu ambacho unamfanyia. Na mwanamke ambaye anapenda hicho kitu nipo hapa. Kwa nini sasa unielewi? Najua kabisa mke wako ameondoka kwa sababu ya hicho kitu ambacho unakifanyaga. So elewa tu kwamba mimi nipo kwa ajili yako, sawa? Akawa ameitwa kwenye kikao na wazee wa kanisa siku ya leo, Taribo. Na wazee wa kanisa wakamwambia kwamba tumesikia taarifa kutoka kwa mke wako kwamba kuna vitu amefanya vya kindoa ambavyo havistahili kama mchungaji kufanya kwa mke wako. Taribo, kwa nini upo hivyo? Hivi ni vitu vya privacy, lakini mke wako imebidi atuambie tu. Basi mke wake akawa amemwambia wazee wa kanisa the way Taribo anafanyaga mapenzi na yeye, na hichi ni kitu ambacho kinamkwaza, ndio maana hayupo kwenye nyumba yake siku ya leo. Basi Taribo akawa amekasirika sana na akampigia baadaye mke wake simu akasema, kwa nini unaambia watumishi wa Mungu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea mimi na wewe kwenye familia? Akasema, wewe si hutaki kupata msaada, acha mimi niwaambie kwa sababu labda itakusaidia, Shauri kitu kizuri. Basi jamaa akawa amechukia sana, akasema mke wangu umenidhalilisha, umenidhalilisha, lakini sina njia. Akasema mimi nimefanya hivyo, kama unahitaji kuwa na mimi basi inabidi ujirekebishe. Basi unaambia Taribo leo akawa amesali hapo kwa Mungu, akasema Mungu, naomba uweze kuniepusha, naomba uweze kuniondolea ile pepo ambalo unalo. Kama ni matatizo basi naomba uweze kuyaepusha kwangu kwa sababu yamekuwa too much sasa. Umeona? So amesali sana leo. Na huku naambiwa Mena hana taarifa yoyote kuhusiana na huyu Alexa. Hajui kama anatoka na Taribo, yani anamendea mume wake na alikuwa ex wake wa zamani. So huku anamsifia tu, anasema nimeona kazi yako ni nzuri na kama ulivyoniahidi kwamba ni mchapakazi na nimeona kabisa, nimeshuhudia kwa macho yangu. Basi huku Taribo leo ameelewa kinoma baada ya kile kitu ambacho mke wake amekifanya kwa wazee wa kanisa. Ameelewa kinoma na akajikuta mawazo yake anaenda kwa nani? Kwa Alexa. Akamtumia message kwamba vipi uko wapi? Alexa akasema nipo nyumbani. Akasema naweza nikapata kile kitu ambacho nilikuwa napata zamani. Basi Alexa akasema njoo. Kweli jamaa amedrive mpaka kwa Alexa, alikuwa amelewa, unaambiwa yuko sawa kabisa. Muona, so Alexa amemvalia vinguo ambavyo wanavaaga wale wadada wanaopenda hivyo vitu. Akasema karibu, acha nikupe matibabu mimi kama nesi wako. So jamaa akajikuta amefanya mapenzi na Alexa kama walivyokuwa wanafanya zamani. So jamaa amelala hapo, pamekucha, Alexa anamshikashika asubuhi pale, jamaa anashtuka, anashangaa yuko kwa Alexa, anashangaa imekuwaje nimelala hapa? Akasema hujui, mbona jana umekuja mwenyewe? Hapa ni kwangu, kwani unadhani hapa ni kwako? Umeona, umejileta mwenyewe siku ya jana na umeenjoy sana usiku wa jana, ulikuwa unaniambia kwamba huwezi kabisa kuniacha. So sidhani kama unaweza kuniacha. Jamaa kama amevaa nguo na akasema wewe ni mpuzi nini, akawa ameondoka zake. Ilikuwa ni pombe ambayo imemtuma jamaa mpaka amekuja hapa. So akarudi nyumbani akaanza kusali na akamwambia Mungu, naomba unisamehe kwa kitu ambacho nimekifanya, sijaelewa, sijitambua kama ni mimi, umeona. So sio kitu ambacho nilikuwa nategemea kukifanya. Sasa siku ikawa imepita na siku ya leo alivyokuwa kanisani, Alexa akamfuata akamwambia, vipi boy, nimekumisi jana, nimeenjoy, ulienjoy jana? Jamaa akasema naomba Alexa uweze kuondoka kwenye ofisi yangu, umeona. So Alexa akawa anataka kumkiss, anamcheka sana mshikaji, anasema unajifanya kama hutaki wakati unataka. Jamaa akasema naomba uondoke na kuitia walinzi. Jamaa akapiga simu kwa security akamwambia kwamba naomba uje ofisini kwangu. Basi Alexa akacheka sana akawa ameondoka zake. Jamaa anajilaumu, da, nimefanya kitu gani mimi, umeona. So siku ya leo huku naambiwa huyu Alexa kama amempigia Mena baada ya Mena kumpigia simu kwamba mbona leo sijakuona. Basi Mena akasema mama mchungaji, leo ninajisikia vibaya sana, siwezi nikaja, naumwa. Basi Mena akasema sawa, tumia dawa uweze kuwa sawa. Basi baada ya simu kukata, Alexa akamwonyesha Chioma video ambayo alimrekodi Taribo akiwa anafanya naye mapenzi siku iliyopita. Ha, Chioma anasema wewe huyu si Pastor Taribo wewe? Akasema si nilikwambia mimi nampata. Angalia hapo ni kwangu, wala usiseme nimemfuata. Amekuja mwenyewe na nilikwambia huyu jamaa bado ananipenda. Chioma akasema kwa nini umemrekodi na hiyo video inaonekana kabisa Pastor Taribo alikuwa amelewa. Ina maana sio akili yake. Akasema sio akili yake, ina maana ametokaje kwake na amekuja hapa kwangu, amepajuaje kama amedrive mpaka hapo, unaniambiaje ilikuwa sio akili yake? Ananipenda bana huyu jamaa. Chioma akasema no, usifanye kitu kuhusiana na hiyo video, unamharibia huyu jamaa. Akasema no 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 no, hii video mimi sijarekodi kwa ajili ya kumharibia. Hii video nitakuwa namuonyesha tu, namwambia nikimhitaji aje. Basi leo huku unaambiwa watumishi wa Mungu wana discuss, oh, umesikia story kuhusiana na Taribo, mke wake anachomfanya? Yaani huwezi kuamini kama mchungaji anafanya vitu kama vile pale. Mimi naweza kaacha kuja kanisani, unaambiwa kama tabia zenyewe ndio hizo. Kiongozi wetu anafanya hivyo, sisi tufanye nini? Basi huyu mtumishi anasema no, usimfuate Taribo, wewe fuata kitu ambacho umekifuata kanisani. Kwa hiyo kila mmoja na changamoto zake za kimaisha. Basi unaambiwa siku ya leo asubuhi Mena ameamka, yupo mtandaoni, anakuta kuna news zimesambaa mtandaoni kote kwamba kuna sexy tape, yani video ya ngono ya Pastor Taribo inasambaa mtandaoni. Basi ilikuwa ni headline sehemu zote. Akasema Mungu wangu, Mungu wangu, kitu gani kinaendelea? Hii aibu gani tena Mungu wangu? Basi huku Taribo yeye hana idea yoyote, amelala zake tu. Simu ikawa inaita, akapokea hapo. Akawa amepigiwa na yule mtumishi wake akamwambia, "Oh, pastor, umeona kitu ambacho umekifanya? Kwa nini lakini umefanya hizo video?" Akasema video gani? Akasema hujaona kwenye mitandao ya kijamii? Okay, nimekutumia WhatsApp, naomba uweze kuangalia. So jamaa anaangalia WhatsApp anakuta video ya ngono aliyokuwa anafanya na Alexa. Akasema Mungu wangu, nimekwisha. Kitu gani ambacho kinaendelea? Mungu wangu. So hichi ni kitu ambacho kilimconfuse kichwa kinoma. So upande wa pili huku naambiwa Alexa kumbe alikuwa hajapost hiyo video yeye mwenyewe, na akawa amemfuata Chioma, anasema Chioma, umepost ile video niliyokuonyesha? Kwa nini? Chioma anasema video gani? Mimi sijapost video yoyote. Akasema video ya Taribo na mimi nilikuwa nafanya mapenzi umepost. Akasema sijapost video, kwanza mimi nishike simu yako ya nini? Basi hapo unaambiwa Alexa ndo anakumbuka mama yangu Eve ndo ameposti. Eve alikuja hapa jana alishika simu yangu, ni Eve ameposti. So akasema ehe, nilikwambia hiyo video mara ya kwanza uifute lakini kunisikia. Basi unaambiwa leo Taribo amejiandaa amekuja kanisani na kila mmoja anamcheka. Unaambiwa he, huyu jamaa umeona vitu alivyokuwa anafanya kwenye ile video? Huwezi kuamini kama ni mchungaji. Mama yangu, huyu jamaa alivyokuwa anampiga yule mwanamke, haki ya Mungu, huwezi kuamini kabisa. So ilikuwa ni skendo. Na leo wazee wa kanisa wamemuita na kumwambia Taribo, video yako tumeiona na hichi kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa kwenye kanisa letu. So yeah, mara ya kwanza ilikuwa ni warning ya wewe kuweza kumfanyia vile mke wako, lakini hii hapa hatuwezi kuzuia. Basi tunatoa tamko kwamba kuanzia leo wewe sio mchungaji kwenye hili kanisa na tunakupa break ya miezi 10. Kwa hiyo kaa kwanza na mpaka hapo wazee wa kanisa watakufikiria kama utarudi kanisani au vipi. Basi unaambiwa leo, unaambiwa Alexa amekuja kwa Taribo kanisani, anamwambia naomba uweze kunisamehe Taribo, sio mimi. Taribo akasema hivi wewe shetani, ulichokifanya bado unaona sio sawa na unanifuata pia kwenye kanisa langu. Umeona? Hichi ni kitu ambacho utanifanya nikusababishie matatizo, naomba uondoke. Basi unaambiwa Alexa anataka kujieleza kwamba sio mimi niliyerekodi. Jamaa akasema kwamba mimi sio mimi niliopost. Jamaa akasema hata kama sio wewe, nani alirekodi ile video bila ridhaa yangu? Naomba uweze kuondoka. Basi akawa ameondoka. Leo amerudi nyumbani Taribo, anasoma Biblia hapa na analia kinoma, anasema Mungu, nimefanya kitu gani? Huku upande wa pili mke wake na Phil amemfuata Alexa na anamwambia kwamba amemfuata Mena, anamwambia kwamba Mena, hichi ni kitu ambacho inabidi ukifikirie kwa upande wa pili. Huyu mume wako atakuwa yupo kwenye hali sawa sasa hivi, na kwa mawazo aliyokuwa nayo anaweza kafanya chochote, anaweza akajiua. Naomba uende kwa Phil umwangalie, atakuwa yuko sawa na kuomba. Umeona? So Mena anasema hapana, hichi ni kitu ambacho amekitafuta mwenyewe, mwacha deal nacho mwenyewe. Akasema no, huyu ni mume wako na kuomba mimi, achana na hicho ambacho umekifanya, sawa, hata kama utaachana naye, naomba uweze kumwangalia sasa hivi. Huyu ni mtu ambaye anaweza akafanya maamuzi yoyote. Ni siku ya 4 hii hapa tukio limetokea, tumeenda nyumbani kwake ajibu, inaonekana yupo ndani amejifungia tu peke yake. Basi Mena akawa amemsikiliza mke wake na Phil, akawa ameenda leo kwa nani? Kwa Taribo, na anamkuta Taribo, naambiwa ni siku ya tatu amekaa hapo hapo, anakunywa na leo anakula, anakaa tu hapo hapo, hata chumbani hapandishi, unaambiwa. Basi Mena amefika, amemwambia mume wangu, umefanya kitu gani? Umeona, anamwambia hey, Mena ni wewe? Siamini kama ni wewe mke wangu. Angalia, nimevunja ndoa yangu, nimevunja heshima yangu, lakini pia nimepoteza kazi yangu ya utumishi wa Mungu. Basi Mena akasema umekaa hapa siku ngapi? Jamaa akasema ni siku ya 4 sijanyanyuka hapa, unaambiwa. So jamaa akawa anapewa moyo na mke wake, anamwambia sikiliza, haya yaliyotokea yote usione kama wewe ndo mtu pekee ambaye umefanya makosa kwenye dunia. Inabidi uache na uyasahau kwa sababu kila mmoja anakosea. Akasema mke wangu hapana, mimi ni mtu ambaye ndaweka wapi sura yangu? Sasa hivi ni kama mimi ni mtu ambaye natembea nimekufa kwa sababu nimepoteza mke, nimepoteza kazi, nimepoteza heshima yangu. Sasa nafanya nini duniani? Umeona? So Mena akaona du, huyu jamaa kweli anaweza akachukua hatua ya kujiua. Akasema sikiliza, hujakosea na utatafuta msaada na mimi nitakuwa na wewe pia. So tutafute msaada wa therapist aweze kukuweka sawa, lakini pia mimi nitakuwa na wewe, hautakuwa peke yako nyili. So jamaa akawa ameambiwa na mke wake kwamba nyanyuka tuweze kuanza hii safari mpya. Basi jamaa akawa amenyanyuka na mke wake akamwambia niko na wewe, sikuachi, sawa. Umeona? So jamaa akawa ameanza kupata hope baada ya kumuona mke wake amerejea kwake. Basi leo amepikiwa hapo na mke wake akamwambia sali, akasema no, sijioni kama mimi nastahili kusali, naomba usali wewe kwa sababu mimi na makosa tayari. Basi mke wake akawa amemsalia hapo na wakaanza kusali, unaambiwa usiku kucha, unaambiwa ili kuweza kusafisha matatizo yao yaliyomkuta nani? Taribo, kwa vile vitu ambavyo amefanya. Basi wakawa wameanza maisha mapya ambayo Mena anaanza kumuelewa Taribo na anakuwa naye karibu ili asiweze kufanya matatizo yoyote, asijidhuru. Leo ameenda kwa therapist hapa na therapist akasema nataka uniambie chochote ambacho unahisi kinaweza kuwa kimechangia wewe kuwa na hizi tabia. Jamaa akaanza kueleza alivyokuwa mdogo, unaambiwa alikuwa anaachwa na mama yake na huyu cousin wao ambaye alikuwa ni kama vile anawalinda mama yake anapoenda kazini. Basi huyu cousin wao alikuwa anawapiga sana na alikuwa sometimes anamvua nguo Taribo na anamshika sehemu zake za siri. So hichi ni kitu ambacho jamaa alikuwa na ameafektiwa kiakili tokea zamani, na alivyoanza kwenye maisha ya mahusiano alivyokuwa mkubwa, basi aliona kama vile akifanya mapenzi na akiwa anawapiga wanawake basi ndo anasikia raha na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu ya vitu ambavyo amepitia kwenye maisha yake. So therapist akawa amemuuliza hivyo vitu na Mena akawa ameshangaa sana, akasema da, ulikuwa mdogo na ulikuwa unafanyia vitu ambavyo vilikuwa sio sahihi, pole sana. Basi unaambiwa therapist akasema utakuwa sawa na inabidi ili uweze kuwa sawa inabidi umwambie mama yako kitu ambacho ulikuwa unafanyiwa na huyo cousin wako. Basi unaambiwa kweli akawa amesikiliza ushauri wa pastor. Leo unaambiwa Mena anavyotoka hapa kama amekutana na nani? Na Alexa. Alexa akasema mama mchungaji, naomba uweze kunisamehe kwa kitu ambacho nimekifanya, ilikuwa sio kusudio langu. Basi Mena hakuongea chochote, akawa ameondoka zake. Unaambiwa leo akawa amepanda hapa Taribo gari na mke wake walikuwa wanaelekea nyumbani kwa kina Taribo, na Taribo alienda kumwambia mama yake kitu ambacho cousin wake alichokuwa anamfanyia ili aweze kuwa huru na aanze maisha mapya. So baada ya hapo mke wake akamwambia nitakuwa na wewe siku zote na nakupenda, jua hilo. Basi Taribo akasema nakupenda pia mke wangu. Wakawa wame aidiana kwamba watu waachana na maisha mengine yataendelea. So movie yetu ikawa imeishia hapa. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. By the way, napenda sana kuona comment yako hapa chini, lakini subscribe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na mimi. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.